Mwezi wa 10, yani mwezi ujao, kukamilisha idadi ya wote ambao wanatakiwa kuhama. Ujenzi unaendelea hasa katika vinu vya uchenjuaji vya dhahabu, ambapo ni kusaga, kinu cha kusaga, kinu cha kusigina, na matenki ambayo yanahusika katika ule utaratibu wa kusafisha kuipata dhahabu. Ujenzi utachukua miaka miwili na tunatarajia kwamba kufikia mwishoni mwa mwakani tutakuwa tunakamilisha ujenzi, na dhahabu ya kwanza tunaitarajia kutoka mwaka 2027 mwezi Januari, yani robo ya kwanza ya mwaka 2027.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Huu mtambo tumeugundua sisi vijana wachimbaji kutoka kwenye teknolojia ya zamani ya kutumia nguvu, tumetumia injini za pikipiki hizi guta hizi. Kwa hiyo una uwezo wa kubeba kilo 150 mpaka 200 kutoka deep mita 100 na kutoa juu.
Ujenzi unafanywa na kampuni ya Lycopodium wakishirikiana na kampuni ya Safi Structural Engineering ya Kitanzania, na pia wale wote wanaopata kazi mgodini hawa wajenzi ni kampuni za Kitanzania.
Hapo awali tulikuwa tunatumia siku nzima tani 2 hadi 3, lakini wewe umeenda mpaka tani 20 kwa siku moja.
Kwa hiyo faida inakwenda kubwa ndani ya jamii ya Kitanzania, ukianzisha na wale waliohama na pia mazingira ya karibu na mgodi kupata fursa tofauti tofauti kwa sababu ya uwepo wa mgodi.
Kwa hiyo umefanya mabadiliko makubwa sana katika uzalishaji katika sekta ya madini. Ndio.
Tunaamini kwamba baada ya ujenzi na kuanza uzalishaji kutakuwepo na fursa nyingi zaidi hata ya sasa ambapo tunaendelea na ujenzi.
Unapokuwa gia nzima maana unakusanya vitu tofauti tofauti. Kuna ununuzi wa injini, kuna haya mabomba na vitu vinavyofuatia. Tunaomba shukrani kwa Mheshimiwa Samia.
Kwa majina naitwa Priska Mapembe, mimi ni mnufaika.
Ametukumbuka, ametupatia mashine. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita.
Nashukuru Mungu kwa kweli kwa hapo tulipofikia, tunashukuru kwa sababu wametutoa kule, wametuweka karibu na eneo lao, ili zikitokea kwa mfano changamoto au ikitokea nafasi fulani hivi, sisi ndo tunakuwa kipaumbele.
Tumeshaambiwa mheshimiwa. Naam. Kwa hiyo tunashukuru sana. Asante sana mheshimiwa.
Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Kwa nyuma maisha yetu yalikuwa duni kidogo kwa sababu tulikuwa hatuna pa kushika. Kwa hivi sasa naweza nikasema ni wafadhali, yani ni wafadhali uko juu sana uafadhali uliopo, kwa sababu kwanza tulikuwa na nyumba ambazo ukiingia tu hivi unakutana na zile mianzi na kuchungulia, lakini saa hizi tunashukuru Mungu ametujengea kwa hadhi ya, yani kwa hali nzuri, kwa tofali nzuri ngumu. Yaani hata ukiingia mle unaweza ukafika wewe mwenyewe ukashangaa hii nyumba ndo amejengea Mguswa. Nyumba ni nzuri kwa kweli, ni nzuri. Maana ametuwekea miundombinu ya maji, matenki yapo, kuna visima mbadala ambavyo wanachimba, na pia kuna umeme pia upo. Tunashukuru kwa hilo. Tangu kwa serikali iendelee tu kutuona na kutushirikisha. Wasitutupe sana.
Sehemu yoyote ukiitwa kwenda kufanya kazi unaweza ukaifanya tena vizuri, lakini zamani hiyo ilikuwa haipo. Kwa hiyo tunashukuru sana.